Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na mwenye dhamana ya kusimamia siasa katika mkoa huu, Comrade Abasi Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa kata ya Sinza, mjumbe wa kamati ya siasa Omar Maturanga, katibu wa chama na mtekelezaji wa ilani, wenyewe wanasema mwanasheria msomi Awino. Wanasheria wenyewe wanajiita wao wasomi. Sasa tunashangaa zile kada zingine sio wasomi, ila wao ndio wasomi. Na hii wenyewe Waingereza ndio wamesema kwamba maadvocate ni wasomi. CCM oye! Wazee wa Sinza, viongozi wa halmashauri kuu, wajumbe wa secretariat, katibu wa siasa na uenezi, nguzo kubwa kabisa mabalozi wetu wa mashina ambao ndio kimbilio letu na ndio ngao yetu kubwa. Ndugu mwenyekiti, hadhara hii Awino ndio ametuleta hapa na alikuwa anawasilisha utekelezaji wa ilani, na sisi kama viongozi tulioalikwa tumewaona wanasinza wakiipitisha kwa 100%. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, mimi nimefarijika kuona kwamba watendaji wa serikali wako mbele yetu. Nimeona pale mtendaji wa kata akiwa na viongozi wenzie ambao sisi tunasema sisi tumewakabidhi duka letu. Kwa hiyo wenye duka tumekuja na wao wamekuja. Kwa hiyo lazima kwanza niwapongeze, hii inaonyesha kwamba Sinza kuna umoja. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, mie Sinza kuna nihusu. Mimi nimepata kiwanja, nimejenga nyumba yangu ya kwanza block 82 pale 882 block C mwaka 82. Wengine hapo watoto wa shule, lakini mimi nilikuwa blazameni wakati huo, nilikuwa kijana. Mwaka 82 mimi ndo nimejenga Sinza 882 block C, nyumba yangu pale wanaita White House. Kwa hiyo mimi ni mkazi wa Sinza, mzee Malipula ananijua na ndio mzee wangu na ndio watu walioshawishi tuhamie Sinza kina Bakhresa. Kwa hiyo mimi Sinza inanihusu na Sinza kwangu. Kwa hiyo Awino ni vijana wetu, katibu Alidi. Kwa hiyo mimi ni mwana Sinza mwenzenu, lakini nimeondoka pale sasa nakaa mwanangu. Ndugu mwenyekiti, mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya kwako kiongozi wangu, najua utakuja utasema. Kwanza niwashukuru na niwapongeze viongozi wote waliochaguliwa kuanzia ngazi ya mabalozi wa mashina, matawi na kata kuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na tuwapongeze na kuwashukuru baada ya wao kufanya uchaguzi na kuwachagua viongozi wa kata, na hawa viongozi wa kata wakawa wajumbe halali wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa kuchagua viongozi wa mkoa, na wao walikuja na hatimaye wakatuchagua mimi na mwenyekiti wangu Comrade Abasi Mtemvu. Lazima tuwape asante na tuwashukuru sana. Uchaguzi sio alele mama, lakini uchaguzi ule tulikuwa tunajua tutashinda kwa asilimia chache, lakini kwa upendo wenu, madua yenu, umoja wenu, mshikamano wenu, tulishinda zaidi ya 95%. Kwa hiyo kwa sababu wana Dar es Salaam wakiwepo na wana Sinza wameweka matumaini makubwa Kwa sisi viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti na mneki, nataka niwaahidi ndugu zangu, sisi tuko tayari kukitumikia chama hichi muda wowote, wakati wowote, siku yoyote, mkitwita sisi tunakuja. Ndugu mwenyekiti, utekelezaji wa ilani si ombi. Kuna madiwani wengine wanadhania utekelezaji wa ilani kuwasilisha kwenye halmashauri kuu ni ombi. Si ombi. Wenye viti wa serikali za mitaa kuwasilisha utekelezaji wa ilani si ombi, ndio utaratibu. Na wenye viti wa serikali za mitaa kwenda kusoma mapato na matumizi kwenye mkutano wa hadhara si ombi, ndio utaratibu. Kwa hiyo diwani yoyote asiwasilisha utekelezaji wa ilani, sisi tumempa yeye kazi, anakwenda kuuza duka letu, lazima aje kutupa mrejesho, nini kimefanyika, barabara ngapi, miundombinu, hospitali, vituo vya afya, ili wote tupate uelewa wa pamoja. Leo hii Awino wamewasilisha kwenye halmashauri, lakini bahati nzuri wamealikwa na mabalozi wa mashina. Tumeisikia taarifa ya utekelezaji wa ilani. Mwanzo aliwasilisha alikuwa Awino, tumeipokea. Sasa wote tunakuwa mabalozi wa kwenda kuisemea utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Wana CCM tumekuwa wanyonge, serikali yetu tunatekeleza, tunajenga mabarabara, tunajenga shule, vituo vya afya, lakini tunashindwa kuvisemea. Kwa hiyo niwaombe, tukitoka hapa tutembee kifua mbele, tukaseme nini tumefanya, CCM imefanya nini, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda sana Watanzania, hasa mama anawapigania Watanzania maskini na watu wanyonge. Alali kwa ajili ya kazi hiyo. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ndugu wajumbe, hadhara hii sio yangu. Sisi wengine ukitupa jukwaa tunaweza tukawa tu tunazungumza zungumza kusherehesha. Mimi nasherehesha hapa ili mwenyekiti akija, kwa sababu ni mgonjwa, ili akija azungumze na nyie, lakini wapongeze sana kwa kuonyesha utulivu. Lakini Sinza katika kata 102 Mmeonyesha mna umoja na ndio jambo kubwa. Na viongozi wetu wa wilaya kama walivyosema, wao walikuwa na kikao cha kamati ya siasa, vikao juu kidogo vimeingiliana. Kwa hiyo kikao cha juu huwa kinavunja kidogo cha chini, lakini na sisi tumekuja viongozi wa mkoa na wao wamehudhuria na wamekwenda kumaliza tui lao. Kwa hiyo mimi niwashukuru, nikushukuru Mheshimiwa Diwani, nikushukuru mwenyekiti na viongozi wako wote wa kamati ya siasa kwa ushirikiano wenu mwema, kuonyesha upendo na mshikamano, muendelee kwa hivyo. Na 2024 Sinza iendelee kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wenyeviti wa serikali za mitaa watano wale, basi mitaa yetu mitano yote iendelee kuwa na wenyeviti wa serikali za mitaa. Lakini mwaka 2025 tujipange, diwani atoke CCM, mbunge atoke CCM, lakini kula nyingi ziende kwa mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nani kama mama? Nani kama mama Samia? CCM oye! Sasa mwenyekiti, kabla sijakupa hadhara hii, ningekuomba kwanza ukabidhi kadi za bima chache. Tukimaliza zoezi hilo, sasa uje kuongea na wanasinza. Na ili la kutoa kadi za bima, mwenyekiti, zimekupa tena nguvu.
Kwanza umefarijika na umefurahi kwa sababu wewe wakati ukiwa mbunge hizi ndio zilikuwa shughuli zako. Sasa ukasema huyu Awino kapata wapi hii style? Hey, na maana akakuita makusudi kwa sababu amepitia pitia kumbukumbu zako. CCM oye! Kwa hiyo katibu wa siasa na uenezi, azarai sasa yako uanze na utaratibu wa kuwaita mabalozi wa mashina, wajumbe wa mashina. Kwa mujibu wa katiba ndio viongozi wakuu wao, na ndio sisi Chama cha Mapinduzi tunawalingia. Hao ndio wenye watu na hao ndio muhimili mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini leo mwenye dhamana diwani ameamua wakatie bima mabalozi wa shina 46 kwenye kata yake. Hongera sana.
Kila shina moja limetoa mwenyekiti wa shina mmoja kwa ajili ya uwakilishi wa wenzao. Bahati Mwagama, mtaa wa Sinza E, akiwakilisha wenzake. Asante sana na tunashukuru. Mwenyekiti anaendelea kutoa bima kwa dada yangu Hidaya Mwaipiana, mwenyekiti wa shina namba 1 Sinza B, akiwakilisha mtaa wa Sinza B. Baba yangu Mzee Athmani Mwakyalo, mwenyekiti wa shina namba 1, akiwakilisha mtaa wa Sinza C. Sinza D, Sinza D dada. Mama yangu Margaret kutoka Sinza C akipokea mwenyekiti wa shina namba 1 mtaa wa Sinza C amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa imebidi awakilishe mwenyekiti wa shina namba 2 kutoka Sinza C, mama yetu Margaret. Hivi karibu upokee cheti kwa mgeni rasmi. Wakati mwakilishi wa bodaboda madukani ajiandae. Mwenyekiti wa bodaboda madukani, changamka kidogo, alafu na wenyeviti wa mashina wanaofanya vizuri wana vyeti vyao, naomba wajiandae. Helen Sikukuu, karibu sana mama yangu. Judith Masawe, Zena Kalinga, Kulwa Kipwasa, Sara Mabula. Na cheti chako kwa ajili ya ubunifu wa Beria.
Najisikia furaha sana na nasema asante kwa kupata bima ya afya.
Beria sawa.
Tunamshukuru sana diwani wetu Rafael Awino, kwa kweli ametuona na anafanya kazi kubwa.
Mwalimu
Asante sana na Mungu amuendeleze.
Limengi,
Mama Samia, tunakushukuru kwa yote na viongozi wote.
shule yako.
Asante.
Star FC,
Salama baba.
Hongera kwa kupata cheti. Hicho ni cheti cha nini?
Namshukuru Mungu. Hichi ni cheti cha uongozi wa ujumbe wa shina wa saa Sinza D.
Nafasi hiyo umeifanya kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 15 kwa sasa hivi. Nashukuru sana. Haya.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kulwa Thabiti Kipwasa. Haya, nashukuru sana.
karibu sana. Baada ya kupokea vyeti, zoezi linalofuatia ni zoezi la picha. Tujipange vizuri kwa ajili ya picha.